Unapojitoa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, adui anapata hasara. Wapo adui watakuja kudai kushirikiana na wewe kwenye kazi hiyo. Sasa unatakiwa ubaki kwenye maagizo uliopewa na Mungu. Wakishindwa hapo, watapanga mpango wa kudhoofisha mikono yako na kuleta usumbufu ili ushindwe kumaliza kazi ya Mungu kwa wakati uliokusudiwa. Shetani amezuia kazi za Mungu nyingi zisimalizike kwa wakati na kusababisha uharibifu. Ili kazi ya Mungu imalizike kwa wakati, ni muhimu kuomba Mungu ainue watu sahihi katika kuikamilisha kazi hiyo na kumsikiliza sana Roho Mtakatifu. Tunatakiwa tuwe makini na nguvu zinazotenda kazi ndani yetu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu na ukawa na mapambo, ukawa mzinzi, mwasherati, muongo kupita kiasi, mchoyo na mambo kama hayo. Kuna ile kujikwaa na Roho Mtakatifu atakurudisha utubu, lakini sio iwe mazoea. Ukisoma katika Yakobo 3 ile mstari wa 2, pia katika Wagalatia 5:22 mpaka 23 inatuelekeza pale matunda ya Roho Mtakatifu. Haya lazima yathibitike ndani yako kama kweli una Roho Mtakatifu. Kuna wakati tunda moja linaweza kupungua, hapo ni kumwomba Mungu akusaidie. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu, lakini kama kuna mlango upo wazi, roho chafu itapitisha uharibifu. Na uharibifu ambao shetani atapitisha ni lile jambo ambalo ulikuwa unalitumikia sana la kukufanya kutenda dhambi, na usipofunga huo mlango itakuwa anguko lako.